Kitu ni more than one year and above. Ina maana hii kwa ilivyo haijafanya tatizo jana au juzi, ambapo kulikuwa kuna pesa zipo ambayo mlikuwa mfanye hii kazi. Sasa hivi kama natangaza sasa hivi, naambieni how long the process it will finish and this year ukaweza kurepair.
Hostel ya wanaume tulikuwa tunahitajika kufanya ukarabati wa vyumba viwili. Matokeo yake sisi bajeti ikawa hatuna ya kufanya kile kitu. Tukaambiwa kwamba hichi kitu anakuja kufanya makao makuu. Kweli alikuja akaja akatufanyia, ila matokeo yake tumefanyiwa chumba kimoja. Chumba kimoja ndio amekuja kukaa wanafunzi. Sasa hivi vyumba vitatu, wakati pale ilikuwa kuna uwezekano wa kwamba vile vifanyiwe vyote ili tukamilishe kwamba tumefanya ile kazi yote imefanyika. Matokeo yake imefanyika chumba kimoja. Sasa hivi ni mwaka, semester ya kwanza imemalizika, semester ya pili inaenda kumalizika. Kile kimoja watu washapangiwa, washakuja kukaa. Hivi vyumba vitatu, nani ambaye kwamba atakuwa responsible wa kutufanyia matengenezo wakati ule ambaye kwamba amekuja kufanya mara ya kwanza kashaondoka?
Kama kuna vitu ambavyo vya development vipo havifanyiki, watu kila siku, huyu kasafiri kenda pale kwenye mkutano ule, huyu kasafiri frequently, wakati huku chuo kinakufa, lakini watu wanakwenda safari, lakini chuo miundombinu yake inakufa. Pesa zipo na pesa mmepatiwa na kwa kila kota, lakini leo manake kama ungelitenga labda katika hizo nani hizo 2 billions ungetenga milioni 500 tu ukaanzia, au milioni 400 ukaanzia kidogo kidogo, ukasema sasa this semester tutakarabati hapa, this semester tutakarabati hapa, tutafanya yani, mngekuwa mmemaliza.
Hili suala ukisema kwamba procurement process zimekwama, ni yeye ndo akufanya follow up, yeye ndo ambaye anakwenda kule kila siku kwa kukaa na wale wa manunuzi wenzake. Sasa kwa nini wanashindwa kukwamua vitu kama hivi ambao wao vipo kwenye kada yao? Sisi upande wetu kama DPS tutafanya BOQ, tukishakamilisha sisi tumemaliza. Kinachofuata sasa ni hatua za watu wengine. Ina maana hapa inachoonekana kwamba kwa nini hizi kazi hazikufanyika, mtu wa manunuzi hakufanya kazi yake. Hichi ndo ambacho kipo, na huyu aliyepo hapa mtu wa manunuzi katika hii skuli ndo ambaye anapaswa kuwajibika kwenye hili.
Na kuja leo na naambia unatafuta si masuala ya procurement process nani, ambao ni vitu ambavyo havihitaji muda huo. Ilikuwa sisi moja kwa moja tuna tatizo, tushapeleka, hatujajibiwa, tunarudi katika utawala. Utawala utatuongoza. Kuna watu mbalimbali hapa umumu, sitaki kuwataja. Inapokwama kitu anakuja kwangu, bwana, kuna kitu hichi kimekwama, hichi kimekwama, natakiwa mimi nifanyie kazi, mimi nakifanyia kazi. Lakini ukiniambia mpaka leo naniambia incinerator, sijui tumeshaandika BOQ tangu mwezi wa incinerator pale, ni lile jengo unajua limekufa kabisa, hata majani yalokaa pale manake kule kumetupwa kabisa, inaonekana hata hakushughulikiwi. Hatuwezi tu, mwaka mzima jamani, serikali nzima inazungumzia swala hili, manunuzi, manunuzi, manunuzi. Hapa mnatuumiza, mnatuumiza sana kama serikali, kwa sababu swala ambalo la manunuzi linatakiwa lifanyike kwa taratibu na kwa muda. Lakini leo nasema leo anakuja mtu kuangalia budget line, ikifika tarehe 15 imekwisha, utakuja kusema kuingiziwa pesa kwa sababu budget line. Tutarudi kwenye document, tunatizama tangu mwezi wa 11, tangu mwezi wa 11 hapa kuna process gani zilifanyika mpaka kufika hapa, hatutoiona. Sawa engineer, nafikiri hilo liko upande mmoja liko kwako kama engineer na jengine kwa watu wa manunuzi, itabidi lazima lifanywe kazi.